Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, leo insha Allah tumekutana tena tukiwa tunaendelea kuneemeka na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya uhai, neema ya siha. Wale ambao walikuwa wamefariki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah awapokee na awape maghfira, na wale ambao wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uzima wa haraka, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie. Inshallah katika mwendelezo wa vipindi vyetu leo tutazungumzia masuala mazima yanayohusiana na mwezi wa Shaaban. Wanazuoni wametofautiana juu ya kuzungumza kuhusiana na mwezi wa Shaaban. Nini maana ya Shaaban? Wanasema kwamba imeitwa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao walikuwa Waarabu wakigombaniana maji, na kuna baadhi ya kauli kwamba ni mwezi ambao walikuwa wakiingia katika vita baada ya kuzuia vita katika mwezi wa Rajab, lakini katika mwezi wa Shaaban walikuwa wakiendeleza vita. Na kuna baadhi wamesema kwamba imeitwa Shaaban bimaana dhahara, kwamba imedhihiri au umedhihiri mwezi huu baina ya Rajab na Ramadhani. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi kabisa kwa nini ikaitwa Shaaban. Lakini mwezi huu ni katika miezi ambayo inamiza, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutofautisha na miezi mengine yote iliyobakia, kama ilivyokuja katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ndio mwezi ambao alikuwa Mtume akifunga sana, kama ilivyokuja katika riwaya za Bibi Aisha radhiallahu anhu, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana akifunga sunna katika mwezi wowote kama vile ambavyo alikuwa akionekana akifunga katika mwezi wa Shaaban. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema kwamba sababu ya kufunga sana katika mwezi huu ni kuwa watu wameghafilika nao huu mwezi, nao ni mwezi wa baina Rajab na Ramadhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuteua mwezi huu akaufanya kwamba ni katika miezi bora, na ndio maana Ibn Rajab al-Hanbali amesema kwamba kufunga katika mwezi wa Shaaban sunna hizi ni bora zaidi kuliko mtu anapofunga katika hata miezi ile minne mitakatifu ambayo imeelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuteua na alikuwa akifunga zaidi funga za sunna kuliko miezi mingine yote iliyobakia. Na Ibn Rajab al-Hanbali amesema vile vile utukufu wa sunna ya mwezi wa Shaaban umekuja kwa sababu umefuatana na mwezi wa Ramadhani, kwamba ikimaliza tu Shaaban unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema kwamba manzila ya funga hizi ni sawa sawa na manzila ya swala za arrawatibu sala, zile swala za sunna ambazo zinafuatana na swala za fardhi. Kama ilivyokuwa sunna zile ni bora zaidi kuliko sunna nyingine zozote, basi vile vile funga hizi au funga hii ya mwezi wa Shaaban ni bora zaidi kuliko funga nyingine yoyote, kwa sababu ni funga ambazo zinaambatana na funga ya fardhi ambayo ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo Shaaban ni mwezi mtukufu, ni katika miezi iliyokuwa bora, ni miezi ambayo ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuziandaa nafsi zetu kufunga na kuziandaa nafsi zetu katika kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.